E Mungu mtakatifu, ubarikiwe kwa kuwa hautatuacha. Kila aliyekuja Mungu atatoka na kitu. Hakuna atakayetoka mtupu. Kila mmoja atatoka na kusudi lako. Kwa jina lako Yesu Kristo Mungu aliye hai na kushukuru. Amen. Kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo sura ya 4, tuanze kusoma mstari wa 14.
Amina. Yesu. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 14 anasema, tazama umepukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua.
Endelea.
Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kaini wakati amemuua ndugu yake kwa sababu sadaka yake ilikataliwa, Mungu akamfukuza. Ile laana ikawa nzito juu ya Kaini. Tunaona Kaini anaongea anasema, tazama umenifukuza mbali na kila mtu anionaye ataniua. Lakini Mungu akasikia yale maneno ya Kaini, Mungu akamweka alama, akaiweka alama kwamba kila mtu atakayemwona Kaini asije akamuua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninadhani kwa sababu wanadamu walikuwa wachache juu ya uso wa nchi. Nakumbuka wakati huo yuko Kaini na tayari ameshamuua ndugu yake, amebaki Kaini. Sasa Mungu hataki afe kwa sababu inatakiwa uzao uendelee. Kwa hiyo Mungu akazuia, hata kama imeandikwa uwae kwa upanga atauawa kwa upanga, lakini kwa Kaini ilizuiliwa ili Mungu ahifadhi uzao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akamwekea alama kwamba kila mtu atakayemtazama Kaini asije akamuua. Mungu akaweka kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Akaweka kizuizi. Kitabu cha Ezekieli sura ya 9 mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Ezekieli 9 mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Msomaji, naomba usome.
Ezekieli sura ya 9 kuanzia mstari wa 4, neno la Mungu inasema, Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake mkapige, jicho lenu lisiachilie wala msione huruma. Waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa Bwana anaongea.
Anasema piteni kati ya mji mkawaue wote, mzee, kijana na mtoto asiye na alama. Hapa Biblia inasema kuna uovu ambao ulikuwa unafanyika, alafu wako watu ambao walikuwa wanashabikia ama wanasherehekea ule uovu, lakini kuna watu kwenye nafsi zao wakaugua. Kwa nini uovu unafanyika kwenye nyumba ya Mungu? Wale wote waliougua kwa sababu hiyo, Bwana akawatia alama. Alafu anasema wale ambao hawakutiwa alama muwaue, mzee, kijana na mtoto, wote wauawe, kwa sababu wameshabikia uovu unaofanyika kwenye nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shike jirani mkono wake, mwambie una alama gani? Muulize tena una alama gani? Mungu anasema wale wenye alama msiwakaribie wala msiwaue, ila wale ambao hawakutiwa alama lazima wauawe. Kwa alama ni kiashiria. Unaona, hata wakati Joshua ametuma wapelelezi kwenye ule mji wa Yeriko, walipofika wakahifadhiwa na mtu anaitwa Rahabu. Wakati amewatunza wale watu, akawaficha kule darini, na siku ya kuondoka kwao akawauliza, je, mtanifanyia nini mtakaporudi kwenye mji huu? Ninajua ninyi ni watumishi wa Mungu na mji wetu umetetemeka kwa ajili yenu. Sisi wote tumeishiwa na nguvu kwa ajili yenu. Mtanitendea nini? Bwana asifiwe. Biblia inasema wakamwambia, tutakaporudi kwenye madirisha ya nyumba yako ufunge vitambaa vyekundu, aweke alama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho, mtu aliyeokoka alishawekewa alama. Ile alama mahali popote unapopita inakutambulisha wewe kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Kuna mahali hauhitaji kujieleza kwamba mimi nimeokoka, lakini ile alama ambayo Mungu ameiweka ndani yako huwa inatokeza kwa nje na watu wanajua huyu ameokoka, ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hauhitaji kujieleza, hauhitaji kujitambulisha. Ile alama ambayo Mungu ameiweka ndani, watu wanakutazama kwa nje, wanasema hakika huyu ni mtumishi wa Mungu. Hili jambo lilitokea kwa Petro. Alijaribu kukataa, wakasema hapana, hata kutembea kwako, hata ongea yako inaonekana wewe ulikuwa pamoja na Yesu Mnazareti. Hatuhitaji kujieleza kwa maneno, lakini ziko alama ambazo Mungu ameziweka ndani. Ile alama ni utambulisho, inakutambulisha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 3. Sura ya 7 mstari wa 3. Some hapo kama umefika.
Amina. Ufunuo sura ya 7 mstari wa
Nenda sura ya 9 mstari wa 4.
Sura ya 9 mstari wa 4, neno la Mungu inasema, wakaambiwa wasiwazuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Wasio na muhuri katika nini? Vipaji vya nyuso zao. Sura ya 14 mstari mmoja tu wa kwanza.
14 mstari wa kwanza. Kisha nikaona natazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, Na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Amen. Hizi zote ni alama. Anazungumzia kwa habari ya alama. Anasema msizuru miti wala majani, isipokuwa wale wote ambao hawana muhuri kwenye vipaji vya nyuso zao. Ambao hawana muhuri, hawana alama. Makabila yetu huko tulikozaliwa, wengine mtoto akiwa mdogo kabisa, hapa kichwani pakianza kubonyea, panashuka afu panapumua hivi. Watu wazima wanaelewa, sio? Kuna baadhi ya makabila wanampiga mtoto hapa na kitu chenye moto. Wanasifiwe. Alafu unaweza ukashangaa ile alama haijafutika mpaka anakuja kuwa mtu mzima. Inawezekana hivyo vitu umewahi kuviona. Unakuta mtu ana alama hapa. Kuna mdai. Ehe, waramusha. Ehe, barikiwe sana. Sisi ndo alama zetu hapa kwenye kipaji cha uso. Kale katoto pakibonyea hapa, kakipelekwa kwa mganga kienyeji, wanakapiga hapa na kitu chenye moto, alafu wanachanja, panatoka damu. Kuna dawa wanapaka, alafu akisha paka lile eneo hapa palipokuwa pamebonyea, kwa imani zao panarudi kwenye hali ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo alama inaweza ikaleta matokeo mengine baadaye. Mganga anapofanya kitu kwako, hafanyi tu kwa ajili ya leo, lakini anaweza kafanya kitu kwenye mwili wako kikadumu vizazi na vizazi. Sio kama unanielewa? Unapokuwa umeenda kwa mganga kienyeji, jambo lolote analokufanyia mwilini mwako haliishii wakati wa tukio lililokupeleka kwa mganga kienyeji, lakini hilo tukio linahamia mpaka kwenye uzao wako. Kwa nini? Ile ni alama, anakuwekea alama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wale ambao tuna alama kwenye miili yetu, punga mkono hivi. Una alama yote ulijikataka na chembe na kisu na nini, una kovu mahali pasipojulikana, punga mkono hivi. Punga mkono hivi. Kuna watu ikitokea amekufa tutapata shida kumtambua kwa sababu hana alama. Bwana asifiwe. Ni vizuri ukashirikisha kama una mke au na mume, kumwambia mimi mahali fulani nina kovu, mahali fulani nina alama. Kwani kufa sikupo? Unajua utafia wapi? Sawa, utakuwa umekufa umeenda mbinguni, lakini sisi tunahitaji mwili wako tuweke mahali pazuri, tutashindwa kuutambua. So wakati mwingine utakuwa umeharibika, lakini kuna alama kwenye mwili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nina alama fulani miaka ya nyuma hapo Iwambi, nafikiri miaka 90, 2008 na 6 na 7 hapo, niliwahi kuanguka na baiskeli nikasababishwa makovu hayajaisha mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo ni alama za kawaida, lakini ziko alama ambazo shetani anaweza kaweka ndani ya mtu, na ndio maana katika hizi alama unaweza ukafuatilia kwenye ukoo, utashangaa kuona kwenye huu ukoo wana jambo linalojirudia rudia. Bwana asifiwe. Yaani kama ilitokea kwa shangazi.
Likatokea kwa mjomba, zinatokea na kwa nani, linazunguka kwenye familia. Ile ni alama iliyowekwa kwenye ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa bahati mbaya sana wengine walishawekewa alama, utashangaa kifo wanachokufa ni cha aina moja. Hizo ni alama za kichawi. Maana yake wale wazazi wetu kabla walishajiunganisha na madhabahu zingine. Inawezekana hata kabla hujazaliwa, kabla wewe haupo, lakini walijiungamanisha na hizo madhabahu. Na ndio maana hata wewe unashangaa unapita kwenye mnyororo huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mchungaji, mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni jambo lingine. Kuokoka ni pale tunapokiri sala ya toba hapa mbele. Lakini hivyo vitu kukuachia ni nini unakifanya kwenye wokovu? Ni sawa, anasema hivi, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mbona huyu ambaye ni mapya ni mzinzi? Labda mchungaji yeye amepona. Humu ndani hamna mzinzi hata mmoja. Hongera. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katibu. Hamna kabisa, wote kiumbe kipya. Ya kale. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, samahani ka uinjilisti kananisumbua. Huko mimi wananisemaje? Wanasema mimi ni nani? Na wewe huko nje wanakusemaje? Wanasema wewe ni nani? Sasa zile alama zinaonekana ziko kwenye mwili wako, hata kama kwenye sura hazionekani, lakini unashangaa watu wanaongea mtaani, jamani, na fulani mnasali naye, wameona nini? Iko alama imewatambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Iko alama inaonekana. Kuna mwingine anasema ya fulani kwa kweli ameokoka, fulani ni mtumishi wa Mungu, huyu ameokoka huyu. Kwa nini ziko alama unaziona? Mimi nilianza kuitwa mchungaji hata kabla hata ndoto hazipo. Kama naniita mchungaji afu nakasirika na kuwa mkali, sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaona kitu gani? Ziko alama katika ulimwengu wa roho zinaonekana. Ndio maana mtu aliyeokoka vizuri, ambaye alama za kimungu ziko ndani yake, anapokutana na mchawi, mchawi anakosa amani. Kwa nini? Kuna alama anaziona, anaona hapa pana kitu cha tofauti, kuna kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena Galatia sura ya 6 mstari wa 17. 6:17.
Amina. Tasoma. Biblia inasema, tazama sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu.
Mwenye Biblia nyingine asome.
Tabishi, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu.
Amen. Naona Biblia zimetofautiana. Tazama tangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anayeongea hapa ni Paulo. Anasema tangu sasa mtu asinitabishe. Tangu sasa ninachukua chapa za Yesu mwilini mwangu. Hapa Paulo anaongea ni wakati gani? Ameshadumu kwenye injili muda mrefu. Ina maana huku nyuma hakuwa na chapa. Labda Kiswahili ni kigumu. Tangu sasa inamaanisha nini? Maanake kule nyuma alikuwa hana uhakika kama na chapa za Yesu. Inafika mahali anagundua mimi ninayo alama kwenye mwili wangu. Hii alama ni chapa ya Yesu ambayo hakuna kunitabisha. Tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana sasa nachukua chapa za Yesu mwilini mwangu. Anajihakikishia kwamba ninayo alama kwenye mwili wangu. Mtu asinitabishe. Nachukua chapa za Yesu. Mtu aliyeokoka ni lazima awe na utambulisho, awe na alama. Sasa bahati mbaya hata waliokoka hawana alama za Yesu. Alama za wanazotembea nazo sio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaokoka ni lazima uhakikishe unazo alama za Yesu. Zile alama zinakutenganisha na ufalme fulani. Kabla hujaokoka ulikuwa kwenye madhabahu nyingine. Ile alama inakuondoa kwenye ile madhabahu nyingine, unakuja kwenye madhabahu ya Mungu. Hujawahi kuona watu kwenye familia, kila atakayeolewa lazima achike. Kila anayeolewa anaachika. Atakayeba anazaa mtoto anakufa. Hivyo vitu vinaishi kwenye maisha yetu, halafu vinawakuta na walio makanisani. Kwa nini? Baada ya kuokoka hana chapa za Yesu, alama haipo. Lakini leo tiwe alama tena. Mungu akupe alama ya utambulisho, utembee na alama ya kimungu. Mungu atoe alama kwako popote utakapopita, waseme hakika amepita mwana wa Mungu, amepita mtumishi wa Mungu. Mungu afute alama uliyowekewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo alama ni mateso. Kuna mwingine anaumwa tu, ni kweli umeokoka, lakini muda wote unaumwa, manake mwilini mwako kuna alama nyingine ambayo wakikusearch kwenye network yao wanakuona, wanaachilia matatizo kwako yanakukuta, wanakuona. Lakini Paulo anasema tangu sasa mwilini mwangu nachukua chapa za Yesu, ninabeba alama popote nitakapopita, watasema huyu ni mtumishi wa Mungu, sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mwaka 2020 ila nikajikuta tu sijui ni upako sijui ni nini, nikiwa nahubiri nikaanza kutukana wachawi, nikatukana wachawi mno, sio kidogo, niliwatukana sana. Nikasema popote mnaponisikia meno yenu ni machafu kwa sababu nakula nyama za watu. Nilipomaliza nikasema hivi, sasa msipate shida kuwasumbua hawa wengine. Nikaanza kuwaelekeza nyumbani kwangu. Nikasema kwa wale ambao hawajawahi kufika nyumbani kwangu, nikaanza kuwaelekeza, mtapita mahali fulani, mtafika mahali fulani, mtafika.
Mahali fulani niko karibu na shule, tukutane hapo. Wachawi unawasikia? Sasa nafikiri wakawa na maswali, huyu kijana mpaka ameongea hivi, ametukaribisha nyumbani kwake, ana kipi cha ziada? Bwana asifiwe. Nini cha ziada? Nilipomaliza ule mkutano, ilikuwa siku ya Alhamisi kama sijakosea, niliporudi nyumbani, nilipolala tu nikakumbushwa. Unafahamu kama leo umetukana wachawi? Nikakumbushwa, nafikiri Roho Mtakatifu. Unajua kama leo umetukana wachawi? Anza kuomba. Ilipofika saa 7, na kwa sababu niliwaelekeza hawakupotea. Hawakupotea. Ilipofika saa 7 walikuja. I say, kama huna alama usiwaseme. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona huna alama, kama Paulo anavyosema, tangu sasa ninachukua chapa za Yesu. Kama huna usiwaseme, wapo hata hapa wapo. Huu wapo. Bwana asifiwe. Nafikiri mimi sasa kukutazama usoni naogopa. Mimi siogopi, ila humu wamo, ila kuwatambua ni vigumu, kwa sababu wanatoa sadaka, wanatoa mafungu ya 10, wanamwombea mchungaji, wanamtembelea, wanapeleka na vyakula. Na kwa bahati mbaya na vile vyakula wanapeleka kwa mchungaji, wanavitamkia na maneno mabaya. Lakini kwa sababu ya chapa za Yesu hamtampata, hawezi kupatikana kiholela. Bwana Yesu asifiwe. Ile chapa ya Yesu, hata kama umetamka chochote, atakula hizo sadaka zako, utamwona yuko hivyo hivyo.
Yes. Ina.
Ile chapa iliyoko ndani inazuia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chapa ya Yesu iko ndani ya mchungaji. Kwa hiyo nafikiri wewe ni rahisi kusimama mbele ya watu wote hawa? Kwani hapa si kuna wanaotamani kuwa wachungaji? Unafikiri wote wanatamani kwa nia nzuri? Mwingine si anatamani hata mchungaji afe. Kwani nasema vigeni sasa, mbona mnashangaa? Vipo. Nasema kilichopo. Unafikiri mchungaji anapambana na wachawi wa nje tu? Aha. Kwani Rais Samia anaweza kaja Mbeya bila kutanguliza watu wake waangalie usalama? Inawezekana? Sasa unafikiri mchawi anaweza kwenda kumroga mchungaji hawajatanguliza mtu wake wa usalama muda? Wapo. Ila sasa tatizo lao ni waoga. Ukisema nyosha mkono, ambaye ni usalama wa shetani, hawezi kunyosha mkono. Walishaumbiwa roho ya hofu, ila wakikubananisha kwenye giza hawana huruma. Mchawi hana huruma, hajawahi kuhurumia mtu. Wanakulaga nyama za watu, hajawahi kuhurumia. Lakini kinachotutenganisha na wao ni zile alama tulizowekewa. Ile alama wakigusa wanakuta damu yako ya moto hainyweki. Hata Biblia inasema watakaotamani kunywa damu yako watakunywa damu Ndio. Wewe ni mtu mwingine umezingirwa kwenye kaboksi fulani, umejificha huko, umefunikwa na damu ya Yesu. Ile damu ya Yesu ni alama. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia wana wa Israeli wachinje mwana-kondoo, halafu damu ya yule mwana-kondoo wapake wapi? Kwenye mimo ya milango. Ile ni alama. Ili mtu wa Mungu awe salama, anahitaji awekewe alama. Awe na alama ya utambulisho. Mahali popote akipita, hata kama ni mauti na kutafuta, mahali popote ile alama iliyowekewa. Nasema malaika wa mauti atakapopita na kuona ile damu kwenye mimo ya milango, atapita juu. Hatagusa nyumba zenu, hatagusa. Na wewe ukiwekewa alama, hata mauti iliyopangwa na watu wabaya itapita juu, haitakupata, itapita juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ebrania 11 mstari 28. Tutamalizia na Zaburi 74 mstari wa 4 na wa 5. Ibrania 11:28. Naomba tusome hapo.
Waebrania ile sura ya 11 mstari wa 28.
Amen.
Kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao.
Soma tena Zaburi 74 mstari wa 4 na wa 5.
Zaburi 74 mstari wa 4 na wa 5, neno la Mungu linasema, watesi wako wamenguruma kati ya kusanyiko lako, wameweka bendera zao ziwe alama. Wanaonekana kama watu wainuao mashuka, waikate miti ya msituni.
Amen. Watesi wako wameinuka mbele yako, halafu wamefanyaje? Wameweka bendera zao ziwe alama. Watesi wako wameinuka mbele yako, wameinua bendera ziwe ni alama. Yaani mtu ambaye hujaokoka, hauna Mungu ndani, wachawi na waganga wanakuwekea alama wewe bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Unawekewa alama. Zile alama zina madhara ya mengi tu. Ndio sababu unakuta kwenye ukoo ama kwenye familia wote ni maskini. Anasema watesi wako wameinuka, wameweka bendera kama wamekuwekea alama, wameandika ukoo huu hawatakuwa matajiri. Hata ungefanyaje, hata ungeenda na kwenye madini, ungeenda kuvua, ungefamilia kwenye ukoo, zile alama ziko pale, kila unalolifanya haliwezi kufanikiwa. Kwa nini? Ziko alama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, wanaonekana kama watu wainuao mashoka waikate miti ya msituni. Yaani mchawi hana huruma, anainua shoka, anakata mtu kama mtu wa msituni, hana huruma, hajawahi kuhurumia mtu. Kitakachokuokoa ni lazima uwekewe alama, uwe na alama ya kimungu. Watakapoinuka juu yako, ile alama iwazuie, waseme huyu hapana, huyu sio wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huwezi kujua kabla ukiwa mdogo, inawezekana hujazaliwa, kuna mahali wazazi walienda wakatoa na sadaka kwa ajili ya matatizo yao, lakini walipoenda huko wakawekewa alama bila kujua. Alama zikaingia kwenye familia, kwenye ukoo. Na shangaa kila mwezi wa sita kwenye ukoo wenu kuna mtu anakufa, wanapishana tarehe tu. Kila mwezi wa sita anakufa mtu, wanapishana tarehe.
Kumbe kizazi chako kule nyuma walienda kwa mganga kienyeji, wakajiunganisha na hizo madhabahu bila kujua, zikawekwa alama kwenye ukoo kwamba ukoo huu mwezi wa 6 kwao utakuwa ni mwezi wa kuzika mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni alama zinawekwa, alama za magonjwa. Familia inakuwa na ugonjwa wa aina moja, wanakufa kwa ugonjwa mmoja. Familia wana maisha duni, hawaongezeki. Kila wanapofikia mtaji wao unashuka chini, wamewekewa mpaka, hawezi kuvuka hapo, maanake walishawekewa alama katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema hivi, utakuwa unaanza kuziona alama kwenye ukoo, alama kwenye familia, alama kwenye uzao wako, alama kwenye biashara, unaanza kuziona. Mwingine alishamwekea alama, biashara zake anaendesha kwa madeni tu, walishaweka alama. Huyu ni marufuku kumiliki mtaji wa kwake, walishaweka alama. Kuna kopa hela unafanyia kazi, ukitaka kupata mtaji wa kwako unapata matatizo, zile fedha zinapukutika, unajikuta tena unaenda kukopa. Ulishawekewa alama, huyu hatamiliki mtaji wa kwake, atatumia mtaji wa wengine. Ulishawekewa alama. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine unashindwa kulipa yale madeni, unajikuta unauza vitu vyako vya ndani ili ulipe madeni. Ukishamaliza kulipa madeni, unakaa chini unatulia, mbona sasa sina biashara? Unajikuta tena kuna nguvu ndani yako inasema hapa huwezi kutoka, dawa ni kwenda kukopa tena, unaenda kukopa tena. Kwa maisha yako yanaendeshwa kwa madeni, ni mnyororo wa madeni. Kwa nini? Ulishawekewa alama. Huyu hatamiliki kitu chake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama. Bwana kutie alama. Naomba sogea hapa mbele tuombe Mungu. Wewe sogea tu. Hata kama huna alama wewe ombea uzao wako. Kuna familia zingine wanasoma tena wanafika mbali. Simama tu, msipige magoti, simama tu. Wanasoma wanafika mbali kielimu, lakini walishawekewa alama. Tuwaache tu wasome, lakini ajira kwao tumefuta. Wanaweka alama, ukoo huu hawatapata ajira, wameweka alama. Sasa unashangaa msomi kwenye familia, ambaye ni msomi kwenye familia anaishia kuwa mwalimu wa shule ya msingi. Umesoma, una degree, ajira hamna, unasema sasa nitafanyaje? Bora nijishikize tu hapa. Wewe umesoma mpaka chuo kikuu alafu unafanya kazi ya kujitolea. Kuna alama zimewekwa. Shetani ametengeneza mtandao, ameweka alama, unazunguka na vyeti, kumbe una alama hata hujaiona. Kila mlango utakaoingia uombe kazi, wakiona tu ile alama nasema huyu hastahili kupewa kazi. Hata kama CV zako ziko vizuri, wanasema huyu hapa kazi hamna. Shetani alishaweka alama. Leo tumwambie Mungu, ondoa alama. Mungu aweke alama nyingine, akuwekee alama nyingine. Kama hukuwa na mtaji, afute ile alama. Mungu akupatie mtaji mzuri. Usiishi kwa madeni, akupe mtaji. Kama ni magonjwa kwenye familia, Mungu afute leo hizo alama zitoke. Magonjwa sio sehemu yako, sio sehemu yako. Mungu aondoe, Mungu akuondolee. Na wasubiri mlioko kule nyuma, wabaki tu mashemasi labda mlangoni. Hivi ndio vitu vinatesa waliokoka wengi. Unaweza ukawa unamtumikia Mungu vizuri, Lakini kama hujagundua kuna alama ulishawekewa, unakuta mambo hayaendi, unakuta hayaendi, hayafanyiki. Unafanya vitu unaishia njiani. Hakuna jambo umelianzisha likafanikiwa, yanaishia njiani. Kwa nini? Ziko alama, ziko alama, ulishawekewa alama. Mabinti mko hapa, ziko alama. Unashangaa wenzako wanaolewa, wewe uko tu unang'ang'a macho. Wenzako wanafunga harusi, wewe unatazama tu. Kumbe katika ulimwengu wa roho shetani alishakuwekea alama, huyu hafai kuolewa. Anakuvalisha sura ya mwanaume. Wanakutafuta binti wa kumwoa, wewe huonekani, wanaonekana wote ni